News, kaunti ya Mombasa.
Wakati polisi wanaendelea na uchunguzi wa kupatikana kwa makaburi 32 huko Shakahola, Kilifi, kuhusu mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie Nthenge, ambapo watu 6 waliripotiwa kufa kutokana na imani potovu, Muungano wa Wahubiri Voi, kaunti ya Taita Taveta umeanzisha mafunzo ya lazima kwa wachungaji wote wa Voi ili kuzuia mafunzo ya imani potovu. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Hatutakubali wale ambao wanapotosha wananchi kuendelea kuhubiri katika maeneo yetu. Tutasimama na kusema this church is doing what's not right. Tutasimama na tuseme ya kwamba Pastor so and so, you are not preaching the right doctrine, kwa sababu kuna watu ambao wamepotosha wananchi.
Ni onyo kutoka kwa muungano wa wachungaji Voi kwa wachungaji wanaoendeleza mafundisho ya imani potofu, huku wakianzisha mafunzo maalum ya theolojia kwa wachungaji wote.
So we want all our pastors to be involved in training because we want to sound doctrine to avoid error, because there are false prophets who try to compromise the gospel. When you compromise the gospel, you bend the truth, but not necessarily break it. We can say maybe they are 90% correct, but this 10% can be poisonous.
Pasipo mafundisho hakuna maarifa. So ninaona ya kwamba tunapokosa kusoma kama wachungaji, kuna hatari ya kuleta mafundisho ya uongo na pia kutumia njia zisizofaa na za mwelekeo katika dini.
Wengine wameinuka, hata kama theolojia hiyo inatumia, hata kama sio ya Mungu, yaani mradi tu inamletea pesa na anafaidi, kwa hiyo yeye anatumia theolojia hii. Lakini tuko hapa siku ya leo kama wachungaji, tukiwa na lengo moja, tukiwa na sauti moja, tukisii wale wachungaji popote pale walipo, naye tusikiliza, wajue umuhimu wa kulisoma neno la Mungu na kulielewa.
Viongozi hao wameitaka serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria wale watakaopatikana wakieneza mafunzo potofu ya kidini kama ya mhubiri Paul Mackenzie Nthenge wa kanisa la Good News International Church eneo la Shakahola, Malindi, kaunti ya Kilifi.
Hapo sisi katika mji huu tumechukua hatua kama muungano wa wachungaji. Unajua hatuko hapa sote, lakini kuna wenzetu ambao pia wanastahili kuwa hapa, lakini kwa sababu ya shughuli zingine hawapo. Lakini sisi tunawakilisha mwili wa Kristo katika mji wa Voi kwa kusema ya kwamba tunashutumu na kusema ya kwamba si haki mwananchi awaye yote kutapeliwa kwa jina ya kwamba ameenda katika kanisa ama kupelekwa katika imani ambayo itamsababishia maybe maafa.
If somebody claims to be healed by our preaching, we want them to go to the hospital to confirm, because we want evidence, we want something that can be proved. So we want to believe that Christians, they are those who get healed by the preaching of the gospel. But even if somebody is not healed, we still recommend they go to the hospital. Those who are healed, they should be confirmed by the medical doctor.
Lakini tuchukue huyo mtu mmoja peke yake, ashughulikiwe peke yake as an individual, si collectively. Maana wengine wanafanya makusudi na ili kwamba watu walaumiwe, yeye alaumiwe peke yake, tusije tukaumiza kanisa la Yesu Kristo na kufikia kiwango cha kusema makanisa mengine yafungwe.
Haya yanajiri wakati mhubiri mwenye utata Mackenzie akiendelea kuzuiliwa na polisi wakati uchunguzi ukiendelea kuhusu kupatikana kwa makaburi 32 wanakoaminika kuzikwa baadhi ya washirika wa mhubiri huyo. Aidha, inadaiwa makaburi 26 zaidi yamepatikana hivi leo.
Hii mambo ya watu wanakufa, hii mambo ilianza juzi juzi sana, ndo tukaanza kuona hii maajabu. Na sasa hii yani imekuwa kama ni tishio kwa sababu watu wanakufa kaa kuku yani. Lakini hii hali zamani ilikuwa, huyu jamaa zamani ilikuwa watu hapa wanaishi vizuri, wanakuja kwa mashamba yetu, wananunua bidhaa, wanarudi huku, hakuna ubaya wote. Lakini saa hii kuanzia huu mwaka hii 2023, hii mambo ilichange mbaya sana.
Mvua hainyeshi kwa ajili yake, kwa sababu hao watu wanakufa huku, watu wanakufa karibu 30 kwa siku, eh? Na saa hii mvua Shakahola hatupati mvua kwa ajili ya huyu jamaa.
This is massacre. Many Kenyans have died here katika ile kufata dini potovu, dini ambayo ilikuwa inafanya watoto wafunge na baba zao na mama zao. In fact, we believe that more children may have died kwa sababu hawawezi kuzuia njaa.
Hii inatuonyesha kuwa hapa bado kuna watu wengi ambao wako chini ya ardhi. So we are calling a multi-agency approach kwa sababu kaburi zinazidi kuwa nyingi, kila kukicha zinakuwa identified mingi. So tunataka multi-agency approach in a way that hii exercise iishe haraka na tuanze kutafuta hiyo process ya justice iendelee kwa haraka.
Hezron Kimari, KTN News,